Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kutoka hapa katika studio zetu. Hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetupata muda si punde, na sisi tukasema tukuletee hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea huko Kigali, Rwanda, ambako klabu ya Young Africans imesafiri na kwenda kucheza mchezo ambao mchezo wa kirafiki walioalikwa na Rayon Sports. Bana, kabla hatujatazama taarifa hii na hatujajua ni nini kilichoendelea huko mara baada ya kikosi hicho cha Young Africans kutua huko, yapo mengi yaliyotokea na sisi tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo. Ni kualike tu kwamba endelea kubaki nasi hapa ili tuweze kwenda pamoja na nikusihi kwamba fuatana nasi mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho wa taarifa hii ili uweze kujua ni nini kilichowapata wachezaji na benchi zima la ufundi huko Kigali, Rwanda, ambako Young Africans wamekwenda kucheza mechi ya kirafiki katika siku ya Lion Day. Bana, kabla hatujafika mbali ni kukaribisha tena kwa mara nyingine, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media, lakini kama ndo huja subscribe basi nikupe pole na kukwambia kwamba umeshakwisha kupitiwa na taarifa nyingi. Ili sasa usiendelee kupitiwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia mara baada ya kusubscribe utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Iruhusu. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kutazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya wewe utaitazama pasina shaka wala tabu yoyote kabisa. Sasa moja kati ya taarifa ambayo imetupata hapa kutoka huko Rwanda ambako klabu ya Young Africans imesafiri na kwenda huko katika mchezo wa kirafiki ambao utachezwa siku ya tarehe 15 katika majira ya saa 1 katika saa za Tanzania, saa 1 jioni siku ya tarehe 15, mechi ya kirafiki ambayo klabu ya Young Africans imealikwa na Rayon Sports katika siku yao ya Lion Day. Ikumbuke kwamba klabu ya Young Africans ilikuwa na tournament kibao na mechi za na mialiko mingi ambayo Young Africans wameikata, lakini wamechagua Rayon Sports ambako wamekwenda kufanya mchezo huo, na ni mchezo wa kujipima nguvu pia, na ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza na kukiona kikosi cha Young Africans kwa mara ya kwanza mara baada ya maingizo mapya kadha wa kadha kusajiliwa na kutambulishwa katika kikosi hiko cha Young Africans. Lakini yapo mengi ambayo yametokea na kukikumba kikosi hiko cha Young Africans mara baada ya kufika huko Kigali, Rwanda. Lakini mara baada ya kufika walipokelewa vizuri. Tumeona rais wa Rayon Sports aliweza kukipokea kikosi hiko cha Young Africans ambacho kilikuwa kimeongozana na kilikuwa kinaongozwa na uongozi wa klabu hiyo ya Young Africans kwa maana ya President Engineer Hersi Said ambaye alikuwa ameongozana na technical bench pamoja na kikosi hiko cha Young Africans ambacho walipata wasaa wa kukaribishwa na kupewa maua kama zawadi na kama jinsi ambavyo ilivyo utaratibu wa watu wa Rwanda, wanapopata wageni ni lazima wapewe maua. Kwa hiyo walifanya hivyo kwa kikosi chote cha Young Africans. Baadhi ya wachezaji na baadhi ya video zimekuwa zikionyesha wakikabidhiwa maua hayo ambayo ni kama ishara nzuri ya kupokea wageni katika marango yako. Yani kwamba unapokuwa umewaalika wageni ni lazima uandae maua. Ni kama ishara nzuri ama ishara njema ya kumkaribisha mgeni ambaye amewasili katika malango yako. Bana, klabu ya Young Africans imefika salama kabisa, lakini alisikika msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza kwamba baadhi ya watu hawakuamini kama klabu ya Young Africans itaweza kwenda kushiriki ama kwenda kucheza mchezo huo ama kwenda kuadhimisha maadhimisho ya Rayon Sports hapo katika nchi ya Rwanda, kutokana na kwamba klabu ya Young Africans ilikuwa na mialiko mingi na kuna baadhi ya taarifa ambazo zilifikia taifa hilo la Rwanda kwa kwamba klabu ya Young Africans itasafiri kwenda South Africa ama kwenda Namibia ambako pia kulikuwepo na mialiko. Kwa hiyo taarifa za safari ya klabu ya Young Africans kwenda Rwanda ilikuwa ni kama haijatiliwa maanani, kwa sababu aliona kwamba klabu ya Young Africans ni klabu kubwa, haiwezi kuacha mialiko mikubwa na kwenda huko katika siku ya Rayon Sports ambayo kilele chake kitafanyika siku ya tarehe 15. Kwa hiyo aliweza kuzungumza msemaji wa klabu ya Young Africans kwamba kuna baadhi ya sehemu aliweza kwenda ili kwenda kuzungumza na kuwapa moyo ama kuwapa matarajio wana Rwanda, wenye Rwanda kwamba klabu ya Young Africans ni kweli inaenda na itakuwepo katika mchezo huo ama katika siku hiyo ya Rayon Sports. Mara baada ya kuzungumza kwa Ali Shabani Kamwe, kwanza mapokezi pia katika studio hiyo yalikuwa ni makubwa kutokana na kwamba watu hawakuamini kama klabu ya Young Africans itafika, lakini ujio ama kukaribishwa kwa msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans Ali Shabani Kamwe kuliweza kuwapa matumaini mashabiki wa klabu hiyo ya Rayon Sports ambayo ni klabu kubwa katika nchi ya Rwanda ambayo ina mashabiki wengi kama ambavyo klabu ya Young Africans ilivyo katika nchi ya Tanzania. Lakini unaambiwa kwamba pia klabu ya Rayon Sports ni klabu ya wananchi kama jinsi ambavyo ilivyo klabu ya Young Africans. Lakini pia alisikika rais wa Rayon Sports akizungumza juu ya klabu hiyo ya Young Africans kukaribishwa katika mchezo huo ama katika siku hiyo ya Rayon Sports. Aliweza kusema kwamba katika nchi ya Tanzania anaipenda klabu ya Yanga, lakini pia ana ukaribu na klabu hiyo, ndio maana imekuwa ni rahisi kuwaalika wana Young Africans kwenda katika mchezo huo kutokana na kwamba ilikuwa ni ugumu kupata klabu nyingine ama kupata timu nyingine kwa Tanzania kutokana na kwamba yeye ana mazoea ama ana ukaribu na klabu ya Young Africans. Mwanzo aliona kwamba ni ngumu kuwapata Young Africans, lakini kwa vile wametua katika nchi ya Rwanda, basi anaona kwamba imekuwa ni rahisi sana kuwapata Young Africans na kuweza kushiriki ama kuweza kutulia katika siku yao hiyo ya Rayon Sports. Lakini pia unaambiwa kwamba rais wa Rayon Sports ameweza kuzungumzia juu ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu ya Young Africans na usajili wote ambao klabu ya Yanga imeweza kufanya na kuahidi kwamba itaweza kufika mbali katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya Champions League, kutokana na kwamba imesajili wachezaji wenye quality na wachezaji wakubwa. Lakini pia aliweza kusema kwamba anatamani siku moja na yeye aweze kusajili wachezaji wakubwa kama ambao wamesajiliwa na klabu ya Young Africans. Hayo yalikuwa ni machache kati ya mengi ambayo aliyazungumza rais wa Rayon Sports ambayo imewakaribisha klabu ya Young Africans kwenda kushiriki kwenda kucheza mchezo wa kirafiki katika siku ya kilele cha Rayon Sports ambayo itafanyika siku ya tarehe 15 hapo katika uwanja wa Amahoro Stadium, uwanja wa taifa la Kenya, uwanja bora kabisa ambao unazungumzwa kwa historia yake. Tumeona pia klabu ya Young Africans wachezaji kadha wa kadha wakiwemo na wachezaji wageni ambao hawajatambulishwa katika kikosi hiko cha Young Africans wakiongozana na klabu mpaka huko Rwanda. Za kuwa kuna taarifa ambazo zinakuja rasmi kabisa juu ya wachezaji ambao wameonekana katika klabu hiyo ya Young Africans, lakini bado hawajatambulishwa kama ni wachezaji wa klabu ya Young Africans. Ni wachezaji gani hao ambao wameonekana katika kikosi hiko cha Young Africans? Basi nikwambie kwamba taarifa tunazo hapa, ni kusihi kwamba endelea kubaki nasi katika update zijazo zingine ili uweze kujua kwamba wachezaji hao ambao hawajatambulishwa katika kikosi cha Young Africans ni akina nani. Lakini taarifa tunazo hapa, endelea kubaki nasi.
Lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo, kwa sababu comment yako ni ya muhimu sana. Tutafute katika mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, utatupata kwa jina la HNT_media_TZ, lakini pia katika TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu na tetesi za sajili. Hapa ni HNT Media, tukutane wakati mwingine. Bye bye.